Zaidi. Na leo hii nimeweza kukutana na mwenyeji hapa kidogo, kijana mwenzangu ambaye najua kabisa kwamba tunaweza tukapiga stori naye akaweza kunipatia chochote kitu anachoweza kukijua. Leo niko naye, tungependa au ningependa tuweze kumsikiliza naye pia ana kitu gani anachokifahamu zaidi kuhusu Njombe, ili tuweze kuelewa kwa mapana zaidi juu ya kile ambacho nilikuwa nikiwaletea. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa kama kawa.
Majukumu yanaendaje?
Ah, safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Njombe?
Ah, ni mwenyeji ndio.
Okay, kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo nilikuwa nahitaji kuweza kujua vinavyohusiana na uhalisia wa wanawake, yaani wazawa wanaopatikana Njombe. Kwa maana kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tumekuwa tukisikia na kuviona ni vitu ambavyo vinazua taharuki sana ambazo tunashindwa kuweza kuelewa, hasa kwa sisi vijana wote tunakuta ni wa kiume, tunahitaji kuweza kupata wachumba sehemu tofauti tofauti. Sasa kadri jinsi tunavyozidi kupata sifa za wanawake wa Njombe, tunakuwa tuna sita katika mioyo yetu kuweza kufanya machaguo. Kwa hiyo tungependa tuweze kujua kwa undani zaidi, ili hata kama mtu ambaye ana ndoto za kuhitaji kuja kupata mchumba Njombe awe na uhalisia moja kwa moja kwamba anavyoenda Njombe kutafuta mchumba awe anajua kwamba anakwenda kukutana na mchumba namna gani. Sasa leo hii nilikuwa na maswali machache ningependa niweze kukuuliza ili tuweze kupata majibu zaidi, na kwa wale wanaoweza kututazama waweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa nakizungumzia toka hapo mwanzo. Sijajua kama utakuwa tayari katika hili.
Ya, of course niko tayari.
Sawa. Swali langu.